Sasa bati zikishafika hapa, mtaanza kazi au hamtaanza kazi mpaka mlipwe tena? Lakini unafahamu kwamba muda wa mkataba umeisha.
Nafahamu mheshimiwa, lakini tuliomba extension of time kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaingilia hapa.
Kwa nini sasa extension of time?
Kwa mfano hata hizo bati unaweza ukaona imechukua karibu miezi 2.
Hapana, kuna kazi ambazo zingefanyika hata bati hizo kabla hazijaja. Kwani hakuna kazi ambayo mnaweza kuifanya sasa hivi humu ndani bila bati kuwepo?
Ipo mheshimiwa.
Sasa mbona hiyo hamuifanyi? Tangu tumeanza ujenzi huu wamebadilisha mameneja mara tatu. Aliyeanza aliondoka, akaja mwingine ameondoka, huyu yupo hapa, tusipoangalia na huyu ataondoka bila kukamilisha kazi. Kwa tunataka TBA wakamilishe kazi hiyo ndani ya wiki 2, hili jengo liwe limeezekwa. Kama halijaezekwa kwa hizo wiki 2, tunavunja mkataba na watarudisha fedha zetu tunazowadai. Hilo ni agizo la kwanza. Lakini la pili, ndani ya wilaya ya Songea ambayo mimi naiongoza, hakuna tena kutoa kazi yoyote kwa TBA, iwe Madaba, iwe halmashauri ya wilaya Songea, iwe halmashauri ya manispaa ya Songea. Hakuna kutoa kazi kwa TBA kwa sababu TBA wameprove failure, hawawezi. Na tatizo limekuwa likijitokeza, wanasema hawana fedha, lakini ukienda site unakuta mafundi waliopo site kwa kazi kubwa kama hii hawafiki 20. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuvumilia watu ambao hawako responsible, wasiojali, watu ambao hawatambui kwamba hii ni kazi ya mkataba.
Taingia site moja kwa moja kuhakikisha hizo wiki 2 tunazifanyia kazi kama maagizo yalivyotolewa na mkuu wa wilaya. Lakini pamoja na hayo tutakaa kikao na client pamoja na consultant ili tuweze kuangalia sasa tufanye nini ili tuweze ku rescue hii kazi imalizike kwa wakati.
Sawa, sasa serikali inaonekana imeshtuka kwamba kuna dalili za kutoa hela kutokana na kwamba pengine nyinyi fedha ambayo mnapewa inakwenda kwenye miradi mingine. Sasa ikatokea mumeenda kule pengine mkakubaliana ule muda ambao mnahisi mnaweza mkakamilisha hili jengo na mkahitaji kiasi fulani cha fedha, lakini wao wakasema hatutatoa fedha mpaka muendelee na ujenzi kwa sababu tayari na wao wanawadai. Mna option nyingine yoyote ya kuhakikisha ujenzi unaendelea?
Swala kubwa sasa hivi tukitoka hapa inabidi tuongee na viongozi wetu wakuu, tuwaeleweshe hali ilivyo, na kwa hilo nafikiri watachukua kipaumbele kwa ajili ya hii kazi iweze kuisha.
Tuambie sasa kitaalamu, hii jengo limefikia kwa asilimia ngapi na palipobakia pengine patachukua muda gani?
Kitaalamu hili jengo limeshafikia asilimia 63 kama unavyoliona, na kama tutapata fedha kwa wakati, hili jengo kwa miezi 2 tutakuwa tumelikabidhi, kwa sababu tutafanya kazi, ikiwezekana tunaweka shift, tunaweza kufanya hata usiku na mchana na kuongeza vibarua wengi ili tumalize.
Sawa. Fezi ya kwanza hii ilikuwa na vitu gani ambavyo pengine ilitakiwa vifanyike ili iwe imekamilika, na fezi ya pili ni vitu gani vinatakiwa viwepo ili iwe imekamilika?
Ya phase ya kwanza ni kwamba ilikuwa ni foundation mpaka kwenye floor slab. Phase ya pili inaanzia column, ground floor mpaka first floor pamoja na finishing zake na ukabidhi.
Sawa. Kwa maana hiyo sasa nyinyi mnatarajia kwenda kuomba muda gani?
Sisi tunatarajia kwenda kuomba miezi 2 baada ya kupaua.